Mkome Profesa Kithure Kindiki. Na kama ni maneno ya ODM, tunaweza kuingia hiyo ODM na tukue members of ODM. Tunaweza ingia. Kwani kuingia chama ni kusema nini? Kwa hivyo mtukome. Wewe Junet utukome. Wewe Simba Arati utukome. Wewe Oparanya utukome. Na wewe Mungu, wewe sijui anaitwa nani, utukome. Wacha hii maneno ya kukoroga Profesa Kithure Kindiki. Na mimi nasema vile vile, wale ambao wako na fitina, wale ambao wanaleta fitina ya Profesa Kithure Kindiki, nataka niwaambie nikiwa kona hii ya Njoro ya kwamba kiti ya naibu wa rais ni ya Profesa Kithure Kindiki and nobody can tunya us. Kiti ya naibu Profesa Kithure Kindiki, na hakuna mtu anaweza tunyang'anya hiyo kiti. Kwa hivyo wale ambao wanamezea mate, tunawaambia akitaka kuchukua kiti ya Prime Cabinet Secretary, chukua. Mkitaka kuchukua kiti ya Speaker wa National Assembly, chukua. Mkitaka kuchukua kiti ya Speaker wa Senate, chukua. Mkitaka kuchukua kiti ya Leader of Majority, chukua. Mkitaka, chukua. Lakini kiti ya Rais wa Jamhuri wa Kenya ni ya Mheshimiwa William Ruto. Kiti ya naibu rais wa Kenya ni ya Profesa Kithure Kindiki. Na hatutaki muendelee kutukera na hiyo maneno. Tumesema mkome, tumesema mtukome, muwache kutukera. Ukiamuka asubuhi, kiti ya naibu ya rais, mchana kiti ya naibu ya rais, jioni kiti ya naibu ya rais. Kiti ya naibu ya rais haiko wazi, imekaliwa sawasawa na muungwana ambaye amesoma sawasawa, anaitwa Profesa Kithure Kindiki, ambaye amesaidia rais wa Jamhuri ya Kenya kudhibiti serikali ya Kenya vizuri, amesaidia rais wa Kenya kudhibiti uchumi wa taifa letu la Kenya sawa sawa, ambaye ni muungwana, ambaye ako na maono ya hii taifa letu la Kenya, ambaye alisaidia Uhuru Kenyatta na William Ruto kuwatoa huko Hague akiwa wakili mkuu pale Hague, ambaye amekuwa seneta miaka 10, ambaye amekuwa deputy speaker wa Senate miaka 5, na ambaye leader of majority pale bungeni ya Senate miaka 5. A man with full experience, wealth of experience, ambaye anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Kwa hivyo nyinyi ambao mnasema ODM, mkome Profesa Kithure Kindiki. Na kama ni maneno ya ODM, tunaweza kuingia hiyo ODM na tukue members of ODM. Tunaweza ingia. Kwani kuingia chama ni kusema nini? Kwa hivyo mtukome. Wewe Junet utukome. Wewe Simba Arati utukome. Wewe Oparanya utukome. Na wewe Mungu, wewe sijui anaitwa nani, utukome. Wacha hii maneno ya kukoroga Profesa Kithure Kindiki. Si ndio hiyo jameni? Kindiki aendelee asiendelee? William Ruto aendelee asiendelee? William Ruto aendelee asiendelee? Watu wa fitina wakae nyumbani wasikae? Watu ya fitina wakae nyumbani wasikae? Sisi tumesema namna hii. Jamii ya Wakikuyu, kama sio fitina, wakati watoto wenu wengi wako katika cabinet ya William Ruto, PSs wengi wako cabinet, wako kwa serikali ya William Ruto, directors wenu wengi wako serikali ya William Ruto, CEOs wengi wako katika serikali ya William Ruto. Kama sio utapeli, tulishikilia mtu anaitwa Uhuru Kenyatta miaka 10, na mkaahidi mtashikilia William Ruto miaka 10. Kama mnataka kuwa wakora, mtuambie sasa hivi na mtuambie mchana peupe. Lakini mkitaka kuwa wakora, sisi wa Meru, sisi wa Tharaka Nithi, sisi wa Embu, baba, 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 baba. Aha. Bo, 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 bo.
Kanyaga shingo.
Check, one, two, one, two, one, two.
Iko sawa, iko sawa, iko sawa. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Niseme nisiseme? Mauche hoye! Mauche hoye! Ni tutam si tutam? Ni tutam si tutam? Hebu nione tutam ya William Ruto, tutam, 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 tutam. Wacha nione three term ya Charity, three term, three term, three term, three term. Haya, mimi nataka nirudie jameni, na nataka niseme kwa sauti ili watu wa fitina watusikie. Jamii ya Wakikuyu jameni, tunawapenda, tumewashika mkono wakati ya Jomo Kenyatta, tumewashika mkono Mwai Kibaki, tumewashika mkono wakati ya Uhuru Kenyatta, na wakati ya Uhuru Kenyatta tulisema miaka 10 ya Uhuru Kenyatta na miaka 10 ya William Samoei Ruto. Tukapata mtapeli mmoja akashindwa kufanya kazi yake, akafukuzwa kazi na wabunge, akachukua naibu wa rais kutoka kwa Mlima Kenya ili miaka yake 10 iendelee, ili sema ati jamii ya Mlima Kenya ni kitu moja. Sasa mumeshikana, munasema munataka kutoka kwa serikali. Mumeshikana ati munasema huyu mtu anaitwa Rigathi Gachagua ati ndiyo kiongozi wenu. Mimi nataka kujua Rigathi Gachagua alifanywa kiongozi? Swali ya pili, nataka kujua kama Rigathi Gachagua ndiye mtu ya Mlima Kenya zaidi kuliko Profesa Kithure Kindiki. Hakuna mtoto wa tumbo na mtoto wa mgongo, wote ni watoto. Tunataka kujua na nataka niwaulize jameni, na nawauliza hata kama niko karibu kutoa machozi, kama Profesa Kithure Kindiki ni mtoto ya mgongo na Rigathi Gachagua yeye ndiyo mtoto ya tumbo, wote Mlima Kenya, na moja ni mtukutu, huyo mwingine anajua kufanya kazi, mnyenyekevu, anatia bidii kwa masomo, anatia bidii kwa kufanya. Huyo mwingine ni mtukutu, huyo mwingine ni mkora, huyo mwingine ni mwizi ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. Na ndiyo maana aliiba ya mjane wa ndugu yake. Ilikuwa pale bunge, tukaangalia mtu ya aina hiyo hapaswi kuongoza jamii yoyote ile. Mimi nataka niulize jameni, kama wazee wa Kiama Kia Ma hawatatokea mchana peupe sisi kama jamii ya Watharaka Nithi, ya Waembu, ya Wamwea, ya Wagichugu, ya Waisiolo, tutashikana, wazee watoke. Taiunga mkono Profesa Kithure Kindiki wakiwa na Rais William Ruto kuendelea mbele, watengeneze na waunganishe Kenya na jamii ile zile zingine.